Serikali iliyoko madarakani imewaambia wananchi, mkituchagua tutatekeleza 1, 2, 3, 4. Hivi vitu kama vinatekelezwa, kiongozi unakubalika na serikali inakubalika, na rais ndio kiongozi mkuu wa serikali. Kwa hiyo serikali inakubalika sana kwa sababu Mheshimiwa Rais anafanya mambo makubwa ya kutekeleza ilani ya uchaguzi ambayo ndio inamuongoza nini afanye na serikali yake. Anafanya mambo hata zaidi ya ilani ya uchaguzi. Mheshimiwa Rais anakubalika sana kwa sababu anatekeleza miradi ambayo inawatoa Watanzania kutoka kwenye hali ya chini kwenda kwenye hali ya juu kwa kasi kubwa. Angalia miradi ya maendeleo, iwe ni ujenzi wa barabara. Tunajenga barabara kilomita nyingi kuliko wakati wowote tangu nchi ipate uhuru. Hivi ninavyozungumza na wewe Martin, kuna miradi ya barabara kilomita zaidi ya 5,000 yenye thamani ya zaidi ya shilingi trilioni 11 inajengwa kupitia mamlaka zetu TANROADS, TARURA.
Sasa
Hivi ninavyozungumza na wewe tunatekeleza miradi ya maji karibu kila mahali tunapeleka maji Tanzania. Ilani inataka tupeleke kwa asilimia 95 mjini, 85 vijijini. Lakini kwa mwendo huu kuna kila dalili kwamba tutavuka. Hivyo tunamtua mama ndoo kichwani.
Tunamtua mama ndoo kichwani.
Hivi ninavyozungumza na wewe, mradi mkubwa haujapata kutokea Tanzania wa ujenzi wa reli wa trilioni 23 unakwenda vizuri na kila mahali kwenye awamu zote mbili kazi zinaendelea zinafanyika vizuri.
Awamu zote mbili unamaanisha nini? Awamu ya kwanza ni
Awamu ya kwanza ya Dar es Salaam mpaka Mwanza, awamu ya pili ya Tabora mpaka Kigoma. Hivi ninavyozungumza na wewe, nchi yetu inatekeleza mradi kubwa la kuzalisha umeme kwenye mto Rufiji la megawatt 2115. Kazi inakwenda vizuri, tuko zaidi ya asilimia 90. Tunakwenda kukamilisha mwakani 2024, inawezekana mapema tu mwezi Januari, Februari tukaanza majaribio na tukaanza kupata umeme. Sasa haya mambo hivi ninavyozungumza na wewe, Watanzania wanaendelea kupata elimu bure shule ya msingi, sekondari, kwanza awali shule ya msingi, sekondari, vyuoni kuna mikopo, kila mahali watu wanapata haki ya elimu, dawa, mahospitali yanajengwa na kila kitu. Sasa mambo kama haya huwezi ukasema rais hakubaliki, kwa sababu kukubalika kwa rais ni vile anapowapa huduma nzuri ya kiutawala, na huduma ya kiutawala ndio hiyo ya kiuongozi, kwamba watu wanapata huduma zote wanazozitaka.